Baada ya kupigiwa simu kwamba mwenzetu amepungua katika familia. Tutoe shukrani sana za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Pengine kwa gharama hizi tusingeweza kufika huku, tungeweza kusema tu tusikie Dar es Salaam. Lakini kwa kupitia yeye, moyo wake, jinsi alivyo anaishi na Watanzania, amegharamia gharama mpaka kutufikishia hapa. Hatuna cha kumlipa isipokuwa tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu. Tulifuatilia hotuba ya Waziri Mkuu wakati alipokuwa akiaga miili ya marehemu, japo kwamba tulikuwa tunalia, lakini tulipata faraja kupitia hotuba hiyo. Kwa hiyo kwa niaba ya familia waliponituma, wanatoa shukrani sana za dhati na uwapelekee shukrani kwa Mheshimiwa Rais.
Marehemu aliitwa Dar es Salaam kwa dada yake mnamo mwaka 2021 kwa lengo la kuenda kumtafutia kazi, ndipo alipofanikiwa kupata kazi ya kuuza duka la nguo lililopo Kariakoo. Alihudumu katika kazi hiyo kwa kipindi cha miaka 3 hadi umauti unamkuta akiwa katika majukumu yake mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024 siku ya Jumamosi.
Lakini niwahakikishieni, Mungu hafanyi jambo kwa makosa. Kila jambo analolifanya lina maana yake. Inawezekana katika fikra za kibinadamu tusielewe na tusitambue, lakini hakuna lenye makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwao ni waombe wafiwa, muwe na moyo mgumu, mjue haya mambo ni ya kawaida, hili litapita, tugange yanayokuja. Jamani, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais kiukweli amewapa pole sana wafiwa. Baba yangu Mheshimiwa Rais amekupa pole sana. Pamoja na mambo mengine yote, amesema hayo ni mambo ya kawaida. Mchukulie tu ni mambo ya kawaida, yamepita hayo, tugange yajayo, tuendelee na shughuli zetu za kawaida za kila siku. Tutahuzunika, lakini huzuni ishe, tuendelee na kujiandaa na msimu wa kilimo na mambo mengine ya kijamii.